Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani. Nitapitia maoni yako na tutashare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kwa siku ya jana au uliweza kushuhudia mtanange uliokutanisha kati ya Kinondoni Boys wakiweza kualikwa na klabu ya Young African, mchezo wa 44 kwa upande wa klabu ya Young African wakiwa unbeaten. Leo hii pia umekwenda kushuhudia dabi kubwa kabisa, dabi ambayo inaitwa Mzizima Dabi, dabi ya Dar es Salaam ikienda kukutanisha miamba miwili. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Azamfc wakiweza kualika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezo ambao uliweza kupaswa kuweza kupigwa kule Chamazi, lakini umeweza kuhamishiwa uwanja wa Benjamin Mkapa ukiweza kushuhudia dakika zote 90, matokeo yakiwa ni kama hayo yafuatayo ambayo umeweza kuyaona. Kwa hiyo sasa tunachofuata ni kuweza kuangalia msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara unasomekaje kwa hivi mpaka sasa. Ukiweza kutizama kwa kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho kabisa, utaweza kujipatia kile ambacho unaweza ukaweka kama ni tafsiri ya kwamba timu yako inashika nafasi ya ngapi kwa sasa baada ya mitanange hii yote. Kumbuka sasa hivi kileleni alikuwepo klabu ya Young African akiwa na alama 17. Sasa tuanze kuanzia nafasi ya 10 ambapo tunaweza kusema kwamba hii ama tuweza kuanzia nafasi ile ya mwisho kabisa ambapo nafasi ya 16 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 5, nafasi ya 15 Polisi Tanzania akiwa na alama 5, nafasi ya 14 yupo EF akiwa na alama 5, nafasi ya 13 Kagera Sugar akiwa na alama 8, nafasi ya 12 Coastal Union akiwa na alama 8, nafasi ya 11 Mbeya City akiwa na alama 9, nafasi ya 10 Ruvu Shooting akiwa na alama 10, nafasi ya 9 sasa yupo Azamfc akiwa na alama 11, nafasi ya 8 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 12, nafasi ya 7 yupo Geita Gold akiwa na alama 13, nafasi ya 6 yupo Kinondoni ama Kmc akiwa na alama 13, nafasi ya 5 yupo Singida Big Star akiwa na alama 14, nafasi ya 4 Namungo sasa akiwa na alama 14, nafasi ya 3 yupo Mnyama Simba akiwa na alama 14, nafasi ya pili Mtibwa Sugar akiwa na alama 15, nafasi ya kwanza yupo Yanga akiwa na alama 17. Sasa hii ni msimamo kabla ya mchezo huu wa dabi ya Mzizima. Kwa hiyo hapa ni kwamba Azam anashika nafasi ya 9 akiweza kufanikiwa kuweza kumfunga klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, anakuwa anafikisha idadi ya jumla ya takriban alama 14. Kwa hiyo anaweza kupanda mpaka nafasi unaweza kushuhudia nafasi mpaka ya 3 kama akiwa ameweza kufanikiwa kushinda kwa magoli mengi, anapanda mpaka nafasi ya 13 ama nafasi ya 4 ndio atakayeweza kupanda. Kwa hiyo kama Simba sasa yeye akiweza kushinda mchezo huu, basi anakuwa anafikisha idadi ya jumla ya alama 17 na lingana na mpinzani wake klabu ya Young African, ambapo tofauti yao itakuwa ni magoli tu, unaona bana, ambapo ndio kama Simba akiweza kushinda kwa magoli mengi basi inaweza kumfanya awe pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku kama ikiweza kutoka sare Simba anakuwa yeye akishika nafasi ya pili akiweza kuwa na alama 15. Azam yeye atapanda mpaka nafasi ya 8 ambapo naye atakuwa na alama zake 12. Kwa hiyo ndo msimamo utakapokuwa hivyo endapo matokeo yakiweza kuwa namna hiyo. Tusubiri kuweza kuona yatakuwa vipi, utaweza kujipa msimamo wako mwenyewe kwamba timu yako inashika nafasi ya ngapi.